Mfanyabiashara na mfadhili wa zamani wa Simba Sports AZIM Dewji leo ameongea na waandishi wa habari na kueleza dhamira yake au mawazo yake kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kwa Ladack Chasambi. Wengi wamekuwa wakimkosoa Ladack Chasambi baada ya kujifunga goli ambalo lilifanya Simba wapoteze alama 2 na kushuka kileleni katika mchezo dhidi ya Fountain Gate uliomalizika kwa 1-1. Mzee AZIM Dewji ameeleza dhamira yake na kueleza kwamba wengi hawatakiwi kumkosoa na waamini kupoteza mchezo huo si kukosa ubingwa, ni kitu cha kawaida na ni sehemu ya mchezo.
Sio shida. Hata mimi nimempenda Maxi. Juzi nilisema kwamba Maxi ndio anatakiwa apewe uraia ili aweze kuchezea timu ya taifa. Nilisema juzi. Sasa hata leo nasema. Kwa hiyo nikisema Maxi ni mzuri, ina maana mimi nimekuwa Yanga. Si ujinga tu. Kila mtu ana role model yake. Yeye mtoto mdogo, Maxi mkubwa. Kama yeye amependa anavyocheza, ndio maana amekuwa Yanga. Tumieni na nyinyi busara zenu. Unaona kwamba mtu akipenda mtu fulani, basi mimi nikisema bana mimi napenda kiongozi wa Kikristo, basi mimi nitakuwa Mkristo. Au mtu wa Mkristo asema bana mimi napenda uongozi wa Waislamu, atakuwa Muislamu. Unaona, kila mtu lazima kila mtu anajua kiwango chake. Yeye kamaona yule anataka kucheza kama yeye. Na tuache unafiki. Huyo NZENGELI akija Simba, wote wapenzi wa Simba watampokea kwa mikono miwili. Mradi yule akasema, mnaanza kumshambulia. Lakini akija Simba, wote mtaanza kufurahi. Sasa unafiki gani huo? Vizuri, ile mechi ya Kagera alisababisha goli 3 yeye, unaona. Na stajabu ambaye wanachagua man of the match wakamchagua mtu mwingine baada kumchagua Chasambi kuwa man of the match. Sasa unajua vigezo vyao wanavyotafuta. Kwa hiyo nataka watu hawa wachambuzi vile vile wawe wachambue kwa kujenga, sio kwa kubomoa. Unakuwa na ushabiki wako mahala ambapo unataka kumtetea maslahi ya mtu, basi jaribu kumtetea huyo mchezaji, hata kama ni wa Simba au ni mchezaji wa Yanga. Hatujakuja hapa kuja kuwabomoa. Yeye amepewa kipaji ya kuweza kuchambua, basi chambueni positive, sio unakuja kuchambua negative. Na wapenzi wa Simba vile vile wajue kwamba sio tu hiyo, bado ni pointi moja tu, na ligi yenyewe ni ndefu bado. Nimeongea na Chasambi, nimemwambia usivunjike moyo na wala usisumbuke. Hawa wengine wafungie, wekea pamba tu kichwani na masikioni ili wewe uendelee na mpira. Na inshallah mimi nitakuja kuzungumza kitu ambacho nimezungumza naye mwezi ujao kwenye tarehe 15.
Hiyo ni baada ya Machi 8.
Haya makosa huwa yanatokea. Inatokeaga kwa wachezaji senior. Unaona? Kwa hiyo ikitokea kwa mdogo basi mnaanza kumsakama. Maana wakubwa hamtaki kuwasema. Siku moja kabla yake kuna mchezaji kakosa penalty. Lakini penalty vile vile inaamua kwamba unaweza ukashinda au ukatoka draw. Lakini hakuna mtu akazungumzia. Mpira wa jana vile vile nilikuwa naangalia Big Star na wale Kagera. Kulikuwa na mchezaji akavutwa karibu na box. Wala refa hakujali, hakumwangalia. Kama mkiwa na marudio mtaangalia. Hata ile penalty waliopewa. Lakini akipewa penalty Singida Big Star, wachambuzi wanakaa kimya tu. Lakini akipewa Simba tu, basi wachambuzi 20 wanataka licha ya kuchambua wanashambulia. Sasa na wachambuzi wawe fair. Timu nyingi zinaonewa. Unaona? Lakini nyinyi mmefocus tu kwenye timu mbili. Timu ligi haina timu mbili. Ligi ina timu 16. Na nyinyi mmepewa zamana ya kuzungumzia wote, sio mnazungumzia ushabiki tu. Mtu wa Simba anataka kuiponda Yanga na mtu wa Yanga anataka kuiponda Simba. Kwa hiyo tumekuwa wachambuzi, mmekuwa wapondaji. Unaona? Kwa kila mtu awe ajue kazi yake ni kuchambua, sio analeta ushabiki kwenye uchambuzi. Kwa hiyo nasema tu kwamba makosa huwa yanatokea, na mara nyingine mchezaji anakosea tena na anakosea tena kosa hilo hilo tu. Tuna mchezaji mmoja wa kwetu Simba amefanya makosa mara 3 tukasababisha kufungwa goli, lakini maisha yanaendelea. Na huyo mchezaji licha ya kufanya makosa bado anaendelea kuchezea first 11.
Unaona, lakini mwalimu na nyinyi wote ni mashahidi kwamba alivyokuwa anafanya makosa siku za nyuma zimeshaanza kupungua. Ni kazi ya mwalimu kumfahamisha kwamba makosa kama hayo yasirudiwe. Na huyo mchezaji sisemi kwamba hatafanya, atafanya kosa tena, lakini si ndio mpira? Na kosa moja kwenye mpira ni goli moja. Kwa hiyo kosa lake limesababisha, lakini haina maana kwamba mnaanza kumsakama kama sijui kabaka au kaiba. Unaona? Kwa hiyo nawaomba tena Watanzania tuwe wastaarabu, tuwe tunawajenga watoto hawa, ni watoto wetu. Kwa hiyo tuendelee kuwajenga kisaikolojia. Maana naposema watoto wetu ni watoto wa kila Mtanzania mtu mzima. Kwa ajili hawa ndio wataweza kupeperusha bendera ya taifa letu. Naam. Niliongea na mwalimu baada ya gemu na niliongea na Chasambi, na mwalimu akasema kwamba huyu ni mchezaji mojawapo bora kuliko wachezaji wote Tanzania na atakuja kuwa mchezaji namba moja Tanzania. Kwa hiyo mimi sitamwacha, na mimi kama mwalimu ni sawasawa na baba yake, taangalia kuangalia nimjenge vipi kisaikolojia ili aweze kuendelea. Na kila mtu anaelewa. Unaona, kitu kinachong'ara ndio kinachotazamwa sana, na kila mpenzi wanamwangalia Chasambi kwa ajili anavyong'ara sasa hivi. Ni mtoto mdogo miaka 20, lakini anavyocheza kila mtu anaona. Yuko mwingine miaka 18 tukagoma, 19. Sasa sisi ndio tunatakiwa kuzilea hizi vipaji. Hakuna Kagoma anacheza mechi za kimataifa, hakuna timu ya nje kule wanashtuka kuona hawa watoto wametoka wapi. Hawana experience, lakini mwalimu ni hodari akawajaribisha na wanacheza vizuri. Kwa hiyo naomba na wachezaji wengine wa Kitanzania, naomba mfanye bidii muweze mkapata nafasi ya kuchezea na muwe na target. Kama nyinyi kweli mnataka pesa na mnataka mpira, basi muwe tayari kusajiliwa hata bure na Simba na Yanga, maana wao ndio wataweza kuwapatia soko ya kwenda nje na kuongezea thamani. Kwa hiyo msiwe mnasema bana amepata milioni 20, milioni 30, wewe kasajili bure. Faida ambayo utakuja kupata kwa kuchezea Simba, Yanga, Azam itakuwa ni mara 10 zaidi kuliko unavyofikiria sasa hivi. Utachezea miaka miwili, baada ya miaka miwili ukisha jijenga wenyewe watakwambia bana tunakupa milioni 200, milioni 300, kuliko kuanza kubishana nao kwa ajili ya milioni 20, 30. Naomba acheni hizo fikra ndogo. Nyinyi msiwe tangulize pesa, tangulizeni kipaji chenu na muoneshe kwamba baada ya miaka miwili mimi nastahili kupata milioni 500. Kwa hiyo naomba wachezaji wadogo muwe mnalilia, muwe ndoto zenu ziwe kuja kuchezea timu ya Simba na Yanga. Mkishaingia Simba na Yanga ndio mtachezea timu ya taifa. Nimezungumza kabla kwamba hii ligi bado ni ndefu. Ligi sio kwamba ukishacheza tarehe 8 ndio ligi imeisha. Unaona? Kutoka draw sio kitu cha ajabu kwa Simba hata kwa Yanga. Kwa hiyo wasifikirie kwamba tukiteleza moja basi tumeacha ubingwa. Haya ni maneno ambayo hayana msingi kwenye mambo ya mpira. Unaona? Na kukaa kule juu ni moto. Sasa wacha wenzetu wakae pale juu alafu wajue moto wake ni nini, kwamba wanataka kuhakikisha kila mechi washinde. Unaona? Sasa mwingine anashinda kwa mpira, mwingine anashinda kwa mbinu. Lakini tutaangalia kwamba wanaweza kukaa muda gani mrefu pale.